Tukianzia kwenye kitalu, unaweza ukakuta umepanda vizuri mbegu yako kwenye kitalu, umeotesha, lakini ukaanza kuona miche inaanza kunyauka na kudondoka, miche ikiwa midogo kabisa kutoka kwenye kitalu. Sasa changamoto au sababu hasa ya miche ya nyanya kunyauka ikiwa kwenye kitalu, kwanza huo ugonjwa tuna ufahamu kwa jina la katakiuno.
Kata kiuno.
Katakiuno kwa maana gani? Yaani shina linaanza kukatika inapokaribia kwenye udongo, maana tunasema ni kiuno cha mche wa nyanya, ndio maana limeitwa katakiuno.
Ah, okay. Watu wasije wakafikiria vitu vingine bwana.
Kabisa. Nimeona niweke sawa, karibia na shina la nyanya chini, karibu na kiuno cha nyanya, ndo mche unaanza kunyauka, unaanguka pale.
Ehe. Ehe.
Hasa ile pale sababu kubwa ni fungus, lakini pia inasababishwa na vitu gani? Kwanza ni fungus anayeishi kwenye udongo, na fungus huyo anakuwa na mazingira yake rafiki ya yeye kukua na kuanza kushambulia ile miche. Ni mazingira gani basi hayo ambayo fangasi huyo anakutana nayo na kuweza kuamka na kuweza kushambulia ule mche? Kwanza kabisa ni kuzidisha maji kwenye kitalu chako. Wewe kama mkulima au mimi kama mkulima nimeandaa, nimepanda nyanya zangu kwenye kitalu, lakini ninazidisha kiwango cha maji cha kumwagilia kulingana na mahitaji ya mmea. Ninasababisha yule fungus kutengenezewa mazingira mazuri ya yeye kuanza kushambulia ile miche. Lakini pia sababu nyingine ni msongamano wa miche kwenye kitalu. Unakuta hakuna nafasi nzuri kwenye miche kati ya mche na mche. Sasa unakuta ule msongamano unasababisha pia huyu fungus kuweza kuwa na uwezo mkubwa wa kushambulia ile miche. Huo ni mnyauko wa nini? Huo ni mnyauko wa kwenye kitalu.
Kwenye kitalu ambao ndo tunaita kata kiuno.
Ndio. Huo unaitwa kata kiuno au kwa kitaalamu wanaita damping off.
Kata kiuno. Dumping off.
Ndio.
Okay. Ehe.
Kutoka kwenye kitalu tuna mnyauko mwingine. Sasa umesha andaa miche yako, huenda miche yako imetoka vizuri kwenye kitalu inahamia kwenye shamba lako, lakini kule inaenda kukutana na mnyauko mwingine. Kuna mnyauko unaitwa mnyauko fuzari. Mnyauko fuzari, lakini pia kuna mnyauko unaosababishwa na wadudu au minyoo kutoka kwenye udongo. Mnyauko fuzari pia unasababishwa na fungus, lakini mnyauko unaosababishwa na minyoo kutoka kwenye udongo, minyoo hiyo inaitwa minyoofundo. Minyoofundo, unaanza kuona mche wako unafanya vizuri mwanzoni, lakini unaanza kuona majani yanakauka, yanasinyaa, lakini sio kwamba kuna shida ya maji, maji unamwagilia vizuri, kuna ugonjwa, hakuna ugonjwa, lakini ukitaka kufahamisha basi ni nini au ni kitu gani kitakufahamisha kwamba hapa ni minyofundo. Uking'oa mche wako kutoka kwenye udongo, utaona mizizi ile inatengeneza kama vifundo au vifundo vifundo kama mizizi ya miharagwe. Tunafahamu mizizi ya miharagwe kwa asili na vifundo vifundo, ndio.
Na vifundo.
Lakini sasa mche wa nyanya kwa kawaida mzizi wake umenyooka. Sasa uking'oa ule mzizi ukakuta una vifundo vifundo, basi ujue vile vifundo ni mazalia ya minyoo fundo, na hapo ndipo utaanza kuona mche wako unaanza kunyauka. Unaweza ukafikiri labda ni ugonjwa, lakini uking'oa ukakuta vile vifundo vifundo ambavyo sio mizizi ya kawaida ya nyanya, basi ujue ile pale ni minyoo fundo. Lakini nimezungumza pia habari ya mnyauko fuzari kwa maana ya mnyauko unaosababishwa na fungus. Utaugunduaje basi? Mnyauko unaosababishwa na fungus, uking'oa mche wako wa nyanya kutoka shambani, ukiung'oa ukakuta kwamba mizizi yake iko sawa, kwa maana haina au haijaathiriwa na minyofundo, tunaupasua katikati
Huo mzizi.
huo mche wote yani.
Mche wenyewe wa nyanya sasa.
Ndio, yani tunapasua shina la nyanya katikati. Bwana na si shambani bwana, tuna operation. Tuna operation shambani.
Kama hospitali vile.
Vizuri kabisa. Si wenyewe madaktari bwana wa mimea.
Kwa hiyo unafika unafanya operation, unaangalia, unajua kabisa hapa kuna kitu fulani hapa.
Kuna shida gani? Ndio.
Okay.
Kwa hiyo tutapasua ule mche wetu shambani, tunaanza kuangalia, tutaona je, katikati ya lile shina kuna nini? Kama kuna michirizi ya rangi ya kahawia, hiyo rangi ya brown, tunajua kabisa kwamba Huu ni mnyauko fuzari au mnyauko unaosababishwa na fungus. Lakini pia kuna mnyauko unaosababishwa na bakteria. Unaweza usikute ile rangi ya kahawia au ukaikuta rangi ya kahawia lakini mche unatoa harufu ya uozo.
Mhm.
Harufu ya uozo hiyo ni athari ya bakteria.
Mhm.
Harufu ya uozo ni athari ya bakteria na sio fungus. Sasa hapo kama mkulima unaweza ukaona kwamba huo mnyauko au mche wako wa nyanya unanyaushwa na nini? Je, ni minyofundo ambapo mizizi ya mche wa nyanya inakuwa na vifundo vifundo kama vya mizizi ya miharagwe, au ukikata mche wako unakutana ile rangi ya kahawia. Kama ni kahawia lakini bado kunatoka na harufu ya uozo, basi ujue wale pale ni nani? Ni bakteria. Bila shaka naweza nikawa nimejibu kwa namna hiyo juu ya ugonjwa wa mnyauko.
Yes. Sasa hapa umeelezea tu namna gani anaweza akatambua hili ni tatizo gani kwenye mche wake wa nyanya.
Ndio.
Kama alivyoelezea Dorothea ni kwamba huu mche unakuwa unanyauka. Inawezekana hiyo mnyofundo uliosema ama ikawa mnyauko fuzari, si ndio?
Ndio. Ndio.
Sasa nadhani cha msingi sana ili Dorothea aweze kutoka kwenye hili tatizo, inabidi sasa hapa tumpe mbinu za namna gani anaweza akakabiliana na hiyo changamoto ambayo yeye inamkumba. Yawezekana sio yeye tu, kuna wakulima wengine wengi ambao wanakutana na changamoto kama hiyo ambao wanalima zao hili la nyanya.
Asante.
Anatokaje hapo?
Kwa kesi ya mnyauko fuzari kwa maana ya fungus, tunaweza kutumia sumu aina zifuatazo, kwa sababu kwanza tuna uwezo wa kuzuia lakini pia kutibu.
Mhm. Mhm.
Tunasema kuna sumu za kuzuia na kutibu.
Na kutibu.
Sasa kama kabla ya mimea yake haijaanza kushambuliwa ikiwa shambani, anaweza akatumia sumu ya kuweza kuzuia kwanza yule fungus asiingie kwenye mimea yake. Sumu ya kwanza anaweza akatumia Agrifos. Agrifos yenyewe inakinga.
Sasa hii ni kuanzia pale kwenye kitalu anapootesha mbegu
Nimeanzia hapa ambapo tayari tuna miche shambani.
miche shambani.
Nitarudi kwenye kitalu.
Okay, sawa,
Ndio. Anaweza akatumia Agrifos au Azoxystrobin ama akatumia Mancozeb. Hizi zote ni sumu ambazo zinasaidia kuzuia kama hajaanza kushambulia huyo mdudu au kutibu endapo tayari yuko shambani ameshaanza kushambulia.
Mm.
Sawa eh?
Mhm.
Hiyo ni kwa habari ya mnyauko fuzari, kwa maana ya mnyauko unaosababishwa na fungus. Lakini kama mnyauko umesababishwa na bakteria, pale ambapo amechana mche wake akakuta kuna harufu ya uozo, anaweza akatumia kopa.
Mhm.
Kopa zipo za aina mbili, kuna kopa nyekundu na kopa ya bluu. Kwa nini zipo za aina mbili?
Aha.
Kopa nyekundu ni sumu inayoingia kwenye mmea ambapo mdudu akienda kushambulia ule mmea anaikuta ile sumu kwenye mmea. Lakini kopa ya bluu ni sumu ambayo tunasema ni sumu mguso, kwamba anapoenda kuipuliza shambani, endapo atakutana na yule mdudu pale pale anauawa, kwa maana ya mguso, kwamba akigusana na sumu pamoja na mdudu pale pale yule mdudu anauawa.
Mhm.
Ni tofauti na hiyo sumu nyingine ambayo ni kopa nyekundu, ambapo ukiipuliza inahifadhiwa kwenye mmea, ambapo kama huyo mdudu ataanza kushambulia kwenye mzizi anakutana nayo kwenye mzizi, kama ni kwenye shina anakutana nayo kwenye shina.
Mhm.
Kwa hiyo anaanza kula ile sumu na hatimaye kuweza kudhibitiwa kwa namna hiyo. Hiyo nimezungumza habari ya mnyauko ikiwa shambani.
Ikiwa shambani.
Ndiyo.